Nitafurahi kwako Bwana, mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana. Mimi mtumishi wako, nitafurahi kwako Bwana.
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristu iwe nanyi.
Iwe pia nawe.
Basi ndugu zangu, karibuni kwa misa ya leo, na ni Jumatatu, juma la 16 mwaka wa kawaida. Na katika misa hii tunajiunga na wafuatao kwa nia hizi. Ya kwanza, tunajiunga na familia ya Lucy Mugo wakimtakia kila laheri siku ya kuzaliwa kwa Jude Njoroge Mugo. Mwenyezi Mungu amjalie furaha, afya njema na ufanisi. Na pia tunajiunga tukimtakia Dominic Gitau hasa aweze kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kwa vizuri, na hasa pia aweze kusherehekea na familia yake, na Mwenyezi Mungu aweze kumjalia furaha, afya njema na ufanisi. Kwa hawa wawili, happy birthday kutoka Capuchin TV. Tunajiunga na familia ya Millicent Acheng kutoka Migori akiomba kwa ajili ya Flavia Mwaniki na mahitaji yake. Mwenyezi Mungu amjalie hekima na utulivu katika maisha yake. Tunaomba kwa ajili ya Father Daniel Bartea na Christine Nduku ambao ni wagonjwa. Mwenyezi Mungu awajalie uponyaji na afya njema. Tunajiunga na Stephen Kihiu akiomba Mungu ambariki na kumjalia mahitaji yake na ya familia. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki na kuwalinda. Tunajiunga na familia ya Ansela Njeri akiombea roho ya mama yake Emilian Muthoni apumzike kwa amani. Mungu amlaze mahali pa milele huko mbinguni. Tunaomba kwa ajili ya marehemu wafuatao kwenye misa hii: Father J. Peter Njoroge, Father Peter Lumiri, Father Lawrence Kometo, Joans Chege, Julia Njeri, Lawrence Mwangi, Emilian Muthoni, Peter Getate, James Kinuthia, Cesarina Wamuiru, Boniface Mwangi, Mikerina Njeri, Mary Waruguru, Esther Wangui Kimani, Gabriel Kariuki Njora, Evelyn Wambui. Wapumzike kwa amani wanapoendelea kulinda familia zao. Na pia kuna ombi hasa ambapo tunamwombea Peter Ouma ambaye amelazwa hospitalini, ili kupitia kwa matibabu ya madaktari tunaomba Kristu aweze kumrudisha katika afya njema ili aendelee kutumikia familia. Na basi ndugu zangu, kwa hizi nia na nia za zetu zote, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe.
Ee Bwana, warehemu watumishi wako, wazidishie kwa wema baraka za neema yako, hivyo waendelee kuzishika daima amri zako kwa moyo wa matumaini, imani na mapendo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Somo katika kitabu cha Kutoka. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu, nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Naye akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahiroti, kubapili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya, kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri, tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana hii ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mukauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Wamisri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia. Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake. Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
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 Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na wampanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Nitamwimbia Bwana
kwa maana ametukuka sana.
Vilindi vimewafunikiza, walizama vilindini kama jiwe. Bwana, mkono wako wa kuume umepata fahali ya uwezo. Bwana, mkono wako wa kuume wawasetaseta adui.
Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana asema, siwaiti tena watumwa, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu.
Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako e Bwana.
Baadhi ya waandishi na Mafarisayo walimjibu Yesu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku moyo wa nchi. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, na watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani. Na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaona hasa masomo ya leo hasa yanasisitiza kuhusu sisi kuwa na imani na vile vile kuweka matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na tunaona somo la kwanza kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 14 hasa linatupatia tukio ambalo huwa tunasikia mara kwa mara. Waisraeli basi wanaanza safari kutoka Misri kuelekea ile nchi ya ahadi. Na Waisraeli hasa wanaonyesha kuwa hawana ile hali ya kuonyesha hasa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mambo aliyokuwa amewatendea. Na hapa tunaona wanamlalamikia Mwenyezi Mungu na hata kiongozi wao Musa, kwa nini umetutoa kutoka nchi ya Misri ili tuangamie? Na hii ni kwa sababu walikuwa wamejawa na hofu, wameingiwa na hofu kwa sababu walisikia wale maaskari wa mfalme Farao basi wanaofuata na walitaka waweze kuangamiza. Na katika hii hali ndo tunaona Wamisri wamejawa Waisraeli wameingiwa na hofu, na basi wanamuuliza Musa, kwa nini hukutuacha tuweze kubaki katika nchi ya Misri? Ingekuwa heri tuweze kubaki huko na tufe huko. Na basi hii inaonyesha kuwa walikuwa wamekosa kuweka matumaini yao kwa Mungu, yule ambaye alikuwa ametenda mambo makuu, aliyekuwa amefanya miujiza na ameweza kuwatoa katika nchi ya Misri. Na tunaona hasa Mungu anaahidi na anaendelea kumwambia Musa kuwa yeye bado anawalinda watu wake. Yeye bado ako na watu wa Israeli, wasiingiwe na hali ya woga na hofu, kwani Mungu anawalinda na atawaongoza na atawavusha hata wataweza kuvuka bahari ya Shamu. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele.
Na ndugu zangu, katika Zaburi ni wimbo wa katikati na umechukuliwa kutoka kitabu cha Kutoka, na hasa inasisitiza kwani wanamwimbia Mungu wimbo wa sifa Musa na Waisraeli wakisema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Na basi wanakuwa na moyo wa kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sababu aliweza kuwaona na amewatoa, amewaokoa na amewakomboa kutoka nchi ya Misri, na vile vile amewaokoa kutoka kwa maadui wao wale askari wa Farao. Na basi katika hii hali ndo Musa na Waisraeli wako na sababu ya kuimba hasa wimbo huu. Na basi ndugu zangu, tunaona siku zote vile vile Mungu anapotenda mambo makuu katika maisha yetu, tunaalikwa ili tuwe kama Musa na vile vile Waisraeli, twende kwa moyo wa shukrani, twende kwa moyo wa kumsifu Mwenyezi Mungu na kumtukuza, ili tuweze kuyatamka maneno haya kuwa nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Na tunaona kuwa yeye siku zote anaendelea kutuona na anaendelea kufanya mambo makuu katika maisha yetu. Injili ya Mathayo hasa sura ya 12 tunasikia kuhusu baadhi ya waandishi na Mafarisayo ambao wanamwambia Yesu, ni ishara gani utatuonyesha ili tuweze kufahamu ya kuwa hasa kuwa Mungu yuko na wewe na vile vile kuwa wewe umepewa mamlaka na Mwenyezi Mungu. Lakini basi tunaona Kristu Anawafahamu na anawakemea. Kristu anawakemea kwa sababu ya kukosa imani, na hasa yeye anawaambia hakuna ishara nyingine ambayo anaweza fanya ijapokuwa ishara ambayo atatumia ni ishara ile ya Nabii Yona. Tunajua Nabii Yona alikuwa tumboni mwa nyangumi kwa siku tatu, na vilevile hii ina maana kuwa Kristu yeye baada ya kufa msalabani basi atakufa kwa siku tatu, na basi baada ya siku tatu Kristu atafufuka. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina.
Na basi tunaona kuwa wale Mafarisayo na vile vile waandishi wanasahau na wanakosa fahamu kumwona kuwa Kristu yeye ndiye nabii. Na tunajua hasa kama Wakristu kuwa Kristu ndiye nabii mkuu. Yeye hasa katika hali ya kazi yake, yeye kwa kuwa ni nabii mkuu, tunaona hasa kwa mambo ambayo alitenda na mafundisho yake aliweza kudhihirisha na kutufunulia hasa kuwa yeye ni nani. Tunaona kuwa Kristu yeye ni mwana wa Mungu, na Kristu yeye mamlaka yake inatoka kwa Mungu, na vilevile tunajua kuwa Kristu yeye ni Mungu. Na basi tunaona kuwa tunaalikwa ili tuzidi kusadiki na kuona kuwa kweli Kristu yeye hasa ni mkombozi na yeye ni mwokozi katika maisha yetu. Swali muhimu ambalo lazima tujiulize siku ya leo ni kuwa sisi, je, tunakuwa kama hasa wale waandishi na Mafarisayo ambao hata wakati wa sasa tunataka kuona Mungu akifanya ishara katika maisha yetu ili tuweze kumkubali ama ili tuweze kumsadiki, ili na tuweze kuona kuwa kweli Mungu yuko katika maisha yangu ama Mungu basi ananipenda. Lakini ndugu zangu, tunaalikwa kuwa siku zote tuzidi kuweka imani yetu katika Mwenyezi Mungu. Siku zote tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matendo ambayo ametutendea. Na katika hii hali tukiendelea na safari ya imani, tunaomba ili kweli tuendelee kuwa watu ambao tunaona hata katika matendo madogo na hata maisha ya kawaida tunajua kuwa kweli Kristu anatembea na sisi, na siku zote Kristu anatuongoza na atazidi kutuonyesha njia ya kweli. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele na milele. Amina.
Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka. Tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako. Maana wewe Bwana upendezwi na dhabihu za kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea. Sadaka yangu kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na Kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na manufaa ya kanisa lake lote takatifu.
E Mungu, ulihalalisha kafara mbalimbali za zamani katika sadaka hii moja iliyo kamili. Uipokee sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako, amini. Uibariki kama ulivyoibariki ile sadaka ya Abeli, ili kitu alichokutolea kila mmoja wetu kwa kuheshimu utukufu wako kitufae sote kwa wokovu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndani yake ulipenda kukamilisha vitu vyote, ukatujalia sisi sote kushiriki utajiri wake. Ingawa yeye alikuwa Mungu, alijishusha mwenyewe, akaleta amani duniani kwa damu yake msalabani. Kwa sababu hiyo ametukuzwa zaidi ya vitu vyote, akawapatia wokovu wa milele wote wanaomsadiki na kumfuata. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni, mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristu. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Hili ni fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunaomba kwa unyenyekevu Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, utukamilishe katika upendo sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Daudi Kamau na watumishi wako wote. Umkumbuke mtumishi wako Emilian Muthoni Uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, umjalie ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko. Uwakumbuke na marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote ili tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na mchumba wake safi Yusufu, mitume wenye heri, Mtakatifu Francisco, Mtakatifu Clara, Mtakatifu Padri Pio na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale. Tunakuomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Amina.
Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungoje kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na wacheni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja na roho yangu itapona.
Sala ya kumpokea Yesu kwa tamaa. Ee Yesu wangu, nasadiki kuwa umo katika Ekaristi Takatifu. Ninakupenda kuliko vitu vyote na nina hamu ya kukupokea moyoni mwangu. Kwa kuwa siwezi kukupokea sasa katika Ekaristi Takatifu, njoo angalau kiroho ndani ya moyo wangu. Ninakukumbatia kama vile umekuwamo ndani yangu, niungane nawe mzima. Usiruhusu nitenganishwe nawe milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba uwe na sisi taifa lako, na kama ulivyotujalia mafumbo haya ya mbinguni, utuondoe katika maisha ya zamani na kutuweka katika maisha mapya. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani, ibada yetu ya misa imekwisha.
Tumshukuru Mungu.
Nyenyekeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu. Nyenyekeeni, nyenyekeeni, apate kuwainua wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu. Nyenyekeeni, nyenyekeeni, apate kuwainua wakati wake. Mwachieni Mungu mahitaji yenu yote, kwa maana yeye hujishughulisha nanyi. Nyenyekeeni chini ya mkono wa enzi wa Mungu. Nyenyekeeni,